Rigathi Gachagua amekanusha madai kwamba upinzani uliliharibia taifa jina. Akizungumza alipoongoza kampeni za upinzani kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amelaumu Rais William Ruto kwa kile ametaja kama kuliharibu taifa kwa uongozi mbaya. Viongozi wa upinzani wakidai kwamba serikali ya Kenya Kwanza imehitilafiana na mataifa jirani kama vile Sudan kwa kutoa pasipoti za Kenya kwa raia wa Sudan. Viongozi hao pia wameilaumu serikali kwa kuharibu sekta ya afya nchini. Walifanya mikutano kadhaa katika kaunti ya Kirinyaga.
I have heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. I want to tell him, no, it is not us. It is him. It is not us who told him to abduct children and kill them. That's how we got a bad name internationally. It is not we who told him to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad.
Na wakienda wakubaliane na Riggy G akuje huku atuambie sasa ni Kalonzo Musyoka na Kasongo na Kalonzo yeye kwa ballot. Mtachagua nani? Mtachagua nani? Na ikiwa kwamba wameamua ni Matiang'i na upate Kalonzo na Kasongo, utachagua nani? Utachagua nani?
We want to tell you, William Ruto, that you are not a judge. You are not a magistrate. You cannot purport to be solving problems that are there with families. Na kama unataka kufanya kazi ya jaji, wachana na urais, uende ukasomee wanasheria, uje uombe kazi ya ujaji.
Tuangazie taarifa.